Goons are using police vehicles to attack Kenyans. I want to put police officers on notice. We are now keeping a record for all acts of excessive police action. Wale commanders wanakubalia goons waumize Wakenya. We are keeping a record of your name, your service number, and what happened. Next year, in October, you'll face the law. Jana, huyu gavana wa Kakamega Barasa amepanga goons pale Matungu Harambee, wameangaisha wananchi for more than 1 hour. Alafu wamama wamepiga hiyo goons, na wamama ya huko ni kali sana huko Kakamega. Mimi sijaona wamama ya aina hiyo. Wamama ya huko ndio walinyorosha hiyo watu, na polisi wamekaa kando. The police commander in charge of hapo Mumias hapo, we are putting you on notice. Next year you shall answer why ulikubalia goons kuangaisha wananchi na wewe umepewa mamlaka to protect life and property. So let police officers know Kipchumba Murkomen will be nowhere to protect you. William Ruto will either be in jail or in Sugoi. They will not be there to protect you. And we want to ask Kenyans across the country to keep a record of all these acts of police officers ambaye wanafanya ya kuhangaisha raia wakitumiwa na Kipchumba Murkomen. Na mimi nataka nikuambie William Ruto, na nimekuambia na umekuwa kichwa ngumu usikii. Nataka nikuambie huyu Murkomen umeweka wizara ya Interior atachoma nchi hii, because Wakenya watafika pahali wakatae. Vile wamama niliona jana, as we go towards the elections, Kenyans will say no to goonism and people will take law into their own hands and there will be anarchy in this country. And I have told you repeatedly, William Ruto, that is a young man who is excited by power. Ni kijana ambaye amepotea. He has too much money and too much power. Na atachoma nchi hii. Na huyu kijana anaitwa Murkomen is preparing this country turudi pahali tulikuwa 2007, where there is breakdown of law and order, where goons take over a country. It cannot happen. Na mimi ni vile nasikia Wakenya wakiongea hawatakubali. Mwaka uliopita tulikuja Chwele, Speaker of National Assembly Wetangula, mtu ya hapa, amekuwa youth winger ya UDA. Speaker of National Assembly ndio anapanga fujo, tukapigwa tukaumizwa hapo na polisi wanasaidia goons. Leo tunaenda hapo na wananchi wamesema watapambana na hao goons, kwa sababu sasa kama serikali imeabandon wananchi, Speaker of the National Assembly has become a youth winger. Instead of making good laws for this country, he is organizing goonism na kukataza watu kutembea Kenya. How can it be? Wewe pia Wetangula, we are putting you on notice. Yes. Next year utakanyaga kwa bao. We have started now putting people on notice because we are sure we'll form government. Wale mnatumika na William Ruto kuiba mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya watu, hiyo mashamba mtarudisha. Ile mali yote ya Kenya inauzwa kiholela bila kufuata sheria, hiyo mali itarudishwa. Sisi tunasema, nimeona ametoa PS ya education, ame mishandle the education sector. Alikuwa siku watoto wamechomeka Gilgil, ako huko Baringo anasema two term. Amemtoa. Ile minister is clueless. President mwenyewe is clueless. Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot. The president is out of the country most of the time. Sasa alikuwa nje, tunamwambia rais karibu nyumbani. Si yeye ni mtu ya nje? Anakuja hapa kubadilisha nguo aende tena. Sasa anapanga kwenda Ufaransa. So the country is on autopilot.
Nobody is in charge. The Minister of Interior is a chief goon. The Speaker of the National Assembly is a youth winger. Mungu utuhurumie. Na mimi nikiwa hapa kanisani nina huzuni sana ya kwamba tulipotafuta serikali na William Ruto nilikuwa naibu wake. Tulisaidiwa sana na kanisa la Kristo na tulienda makanisa kila pahali. And for the first time the Church of Christ believed that they had a candidate. Tangu tuachane na huyu William Ruto, sijui nini ilishika yeye, amegeuka kanisa la Kristo na kanisa imeangaishwa. I can't believe it. Mimi nauliza William Ruto, tangu tuachane, what happened to you? Why have you turned against the Church of Christ? Ile tumeona jana ni aibu kubwa. Goons wamepangwa na Kipchumba Murkomen na John Mbadi kwenda kuvamia na kuangaisha wale walikuwa pale All Saints Cathedral wakifanya post budget analysis, ya kwamba goons sponsored by government, escorted by police, wamefika pale, wamevamia kanisa la Kristo. Hata wakati wa Moi ambaye alikuwa dikteta mbaya, Moi hakuvamia kanisa ndani. Hata Timothy Njoya walimpiga nje ya kanisa, hawakuingia ndani ya kanisa. Tunashindwa, iko shida gani William Ruto? Wewe ulikuwa unatembea na Biblia kila pahali na kusema umeokoka na kuimba nyimbo za Kristo. Imekuwaje serikali unaongoza wewe umepatia Murkomen nafasi, blank check, to have goons finance them to cause terror against the people of Kenya? Unakumbuka tulivamiwa pale kanisa Witima ACK Church by 12 police officers armed with grenades, bombs, tear gas, wakatuvamia kanisani, na walikuwa wamepangwa na Murkomen na William Ruto ameidhinisha. Na tangu wakati huo uchunguzi ulifanywa na ukakamilika, na hao maafisa wote wakajulikana, na faili ikakuwa tayari wapelekwe kotini washtakiwe. Kipchumba Murkomen akasema wasishtakiwe. Uzuri officers ya polisi wale wamekasirika sana, kwa sababu polisi wanasema hapana kazi yao kuumiza wananchi, kazi ya polisi ni kulinda wananchi, na wanalalamika sana, wanaambiwa kusindikisha goons kuvamia kanisa. Polisi wamenitengenezea duplicate file ya hiyo uchunguzi na majina ya hiyo watu na ushahidi. So those 12 police officers, I want to inform you today that criminal acts have no time limitation.